Bwana anauliza swali. Umeshawahi kuulizwa swali na Bwana? Jioni ya leo kupitia maandiko matakatifu tunaenda kukutana na kisa ambacho kimesimuliwa na mwandishi wa kitabu cha Luka, ambaye akiwa ni Luka mwenyewe, mwanafunzi ambaye alikuwa ni shahidi wa kusikia habari za Yesu Kristo, lakini sio mwandishi wa kuona kama wanafunzi walivyokuwa akina Petro, akina Yohana pamoja na wengine. Yeye alikuwa ni mwanafunzi wa kusikia, yaani alitafuta habari. Biblia ukiisoma kitabu hicho cha Luka kinasimulia kwamba alitafuta tafuta habari akaandika, akiongozwa na Roho wa nani? Roho Mtakatifu. Hakuandika kwa mawazo yake mwenyewe, aliongozwa na Roho wa Mungu kwamba ni kipi akiandike ambacho kitasaidia watoto wa Mungu. Na ukitaka kupata ufupisho wa ujumbe aliouwasilisha, japo sio somo langu, ni sura ile ya 19 ya kitabu cha Luka fungu la 10. Yaani hiyo ni summary, yaani ukiambiwa, yaani kama kufupisha ujumbe ulio katika kitabu cha Luka ni sura ile ya 19 na fungu lile la 10, ambapo Biblia inazungumza ya kwamba inamzungumzia Yesu. Yeye alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Na ndio maana kisa hiki ambacho tunaenda kukiangalia jioni ya leo tunapotafakari, tukiwa katika mkutano huu makini sana wa Sabato, sura ile ya 17 kuanzia fungu la 11 katika kitabu cha Luka. Hapo ndipo ambapo somo letu limejengwa mahali pale. Luka sura ya 17 fungu lile la 11, ukisonga mbele kidogo hadi fungu la 19. Nataka tutafakari hapo maneno machache au ujumbe mfupi jioni ya leo. Biblia inasomeka hivi. Fungua nami kitabu cha Luka sura ya 17 fungu la 11. Neno la Bwana linasema, ikawa walipokuwa njiani kwenda Yerusalemu, alikuwa akipita katikati ya Samaria na Galilaya. Biblia yako ndio inasomeka hivyo? Halo? Na ya kwako ndio inasomeka hivyo? Haya. Naendelea. Na alipoingia katika kijiji kimoja, alikutana na watu 10 wenye ukoma, wakasimama mbali, wakapaza sauti wakisema, Ee Yesu, Bwana mkubwa, uturehemu. Alipowaona aliwaambia, enendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Ikawa walipokuwa wakienda walitakasika. Bwana Yesu asifiwe. Maana walikutana na tabibu mkuu ambaye ndiye mponyaji. Fungu la 15, na mmoja wao alipoona kwamba amepona, alirudi huku akimtukuza Mungu kwa sauti kuu. Mstari wa 16, akaanguka kifudifudi miguuni pake akamshukuru. Naye alikuwa Msamaria. 17, Yesu akajibu akanena, hawakutakaswa wote 10? Kumbuka somo letu linasema Bwana anauliza swali. Hilo ndio swali ambalo Bwana anauliza. Hawakutakaswa wote 10? Hawakutakaswa wote 10? Yaani kwa leo hili swali tukitaka tuligeuze, tunaweza tukaligeuza likawa swali linauliza hivi, je, hawakulindwa wote wote? Maana 10 sisi hatushughuliki na namba kwamba kwa nini walikuwa 10. Yawezekana Luka ndio aliyopata habari zao akaandika. Yawezekana ni zaidi ya hawa 10, lakini hawa 10 wako kama kuwakilisha. Sasa Yesu anauliza swali kwamba je, hawakutakaswa wote 10? Swali inaendelea, wale kenda wa wapi? Au kwa Kiswahili kinachoonyoka kama chetu kwamba wale 9 wako wapi? Je, hawakuonekana waliorudi kumpa Mungu utukufu ila mgeni huyu? Akamwambia, inuka Enenda zako, imani yako imekuokoa. Niwaalike tuombe tunapoendelea na somo hili. Baba yetu mtakatifu, tunakushukuru sana kuwa pamoja nasi masaa haya tunapokwenda kujifunza neno hili. Tafadhali kupitia Roho yako Mtakatifu, kila ambacho Mungu wetu ni makusudi yako, ujumbe huu uliandikwa kwa ajili ya kutusaidia, na hivyo uwe pamoja nasi sasa, usaidie kuelewa neno lako kwa jina la Yesu, amina. Somo letu kama linavyosema, Bwana anauliza swali kwamba hawakutakaswa wote 10. Biblia kwa sababu inasema aliyerudi kumshukuru Mungu alikuwa ni Msamaria. Kwa maana nyingine sasa ni kwamba wale 9 anaowaulizia hawakuwa Wasamaria. Maana yake walikuwa ni Waebrania, au kwa lugha rahisi walikuwa ni Waisraeli. Sasa Yesu anawaulizia hao, ambapo tukija kwa leo sasa, wote ambao tunamwamini Yesu wote tunaitwa Waisraeli wa kiroho. Yaani ambao tunamwamini Yesu huyo ambaye tunamngojea mara ya pili, tunaitwa Waisraeli wa nini? Wa kiroho. Sasa nikikurudisha nyuma kidogo, katika kisa hiki ambacho tumekianza vizuri kabisa, ikawa Biblia yangu imetafsiri walipokuwa njiani kwenda, lakini sentensi ukiangalia inavyoendelea inashughulika na mtu mngapi? Mmoja tu. Na tafsiri zingine zimeeleza sio ikawa walipokuwa njiani. Ukisoma vizuri, kuna Biblia nimeiona ya mchungaji Faustini Magashi imetaja mtu mngapi, ikishughulika na Yesu peke yake. Maana yake alikuwa akienda. Sasa usiniulize, kingine tu ni Kiswahili katika namna ya kuweka andiko hili likae vizuri. Lakini pia katika tafsiri ya lugha ya asili kwamba akipita katikati ya Samaria, utakubaliana na mimi ninachoenda kukizungumza. Hili neno katikati, Kiswahili ambacho kinafiti kukaa pale, alipita kando kando. Kwa sababu gani? Kwa sababu tunashughulika na hawa wenye ukoma hawa. Kwa mujibu wa kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 13, naomba tusome pale. Mambo ya Walawi sura ya 13. Mambo ya Walawi sura ya 13 fungu la 45 hadi 46. Kwa sababu Yesu alipokuwa akipita kando kando ndio alikutana na hao wenye ukoma. Sasa walipomuona walisimama kwa mbali, wakapaza sauti. Ni kwa sababu gani? Kwanza nakubaliana na tafsiri ya kwamba alipita kando kando kwa sababu wenye ukoma wote walikuwa hawaishi pamoja na watu walio wazima. Walikuwa wametengwa, yani wanaishi mbali huko nje ya mji, pembeni kabisa, na hawakupaswa kusogeleana na mtu wa kawaida. Yaani maana yake akiwaona watu wa kawaida wanapita kule, asimame umbali wa mita 100, yaani sawa na urefu wa kiwanja, kutoka goli moja kwenda goli jingine. Lakini sikia sasa kinachozungumzwa katika Mambo ya Walawi fungu la 45 sura ile ya 13. Biblia inasema, kisha mwenye ukoma aliye na pigo ndani yake, nguo zake zitararuliwa na nywele za kichwa chake zitaachwa wazi, naye atafunika mdomo wake wa juu. Yaani hapo sasa wakati unapaza sauti, maana hata hao walipaza sauti walipojua ya kwamba huyo ni Yesu, wakapaza sauti. Sasa unapopaza sauti unafunika mdomo wa juu ili mate yako yasiruke yaende yamwangukie mtu ambaye ni mzima. Sasa Biblia inaendelea inasema, naye atafunika mdomo wake wa juu, naye atapiga kelele, ni najisi, ni najisi, kumpa taarifa mtu aliye mzima asipite maeneo yale. Siku zote ambazo pigo li ndani yake, yeye atakuwa mwenye unajisi.
Yeye yu najisi, atakaa peke yake, makazi yake yatakuwa nje ya marago, maana yake nje na watu wa kawaida. Sasa tunarudi kwenye kitabu cha Luka, kama nilivyosema kwamba tafsiri ambayo ili neno katikati, maana yake Kiswahili ambacho tukikiweka pale kinafiti kutupatia tafsiri nzuri, ni kwamba Yesu alipita kando kando ya ule mji wakati anakwenda. Maana Galilaya alikokuwa anatokea ilikuwa ni sawa na leo Mwanhuzi ilivyo. Sasa Samaria ilikuwa njiani kama Mwandoya unaenda Bariadi. Sasa akapita pembeni sasa ya Mwandoya tuita ambayo ndio Samaria, akakutana na hao wananzengo. Swali la kujiuliza ni hili kwamba kwa nini mmoja alirudi kumshukuru Mungu na sio wote 10? Na ndio maana Bwana anauliza swali, ananiuliza mimi, anakuuliza na wewe, kwamba hawakutakaswa wote 10. Kwa maana ya kwamba kwa sababu tuko kwenye mkutano wa makambi tukisherehekea ulinzi wa Mungu kwa mwaka mzima. Sasa swali ni kwamba je, Mungu hajatulinda wote? Je, wote tulianza mwaka, wote tuko hapa? Yaani hata tukifanya tathmini ya kukaguana kwamba wote tuko hapa, je, tumemshukuru Bwana kiasi gani? Wachungaji hapa wamezungumza muda mrefu tangu wameanza, wakisisitiza kumshukuru Mungu. Hata Zaburi tuliyoisoma 118 fungu la 21 inaelekeza kumshukuru Mungu kwa sababu ya maombi yetu ambayo yametujibu, lakini pia kwa ajili ya wokovu wa maisha yetu. Sasa huyu mmoja aliyerudi, maana yake alikuja kumshukuru Mungu akitambua ya kwamba maisha nje na Yesu haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe. Maana yeye alitambulisha kwamba uhai au maisha ya mwanadamu yako mikononi mwa Mungu. Kwa sababu hao wakoma walikuwa wanaishi maisha ni sawa na mfu aliye hai. Maana mvua ni yake, baridi ni yake, kama ni mbu wanamshambulia kila siku. Sijui walikuwa wanakula wapi, mimi sijui, lakini walikuwa wametengwa huko mbali. Sasa alipoponywa akarudi kumpa Mungu utukufu. Lakini wale wengine kwa sababu ya maisha ya dhambi na kusahau, wakifikiri maisha wanayaweza kwa wao wenyewe, walitokomea aenda mbali, wala hawakurudi. Biblia haijatoa taarifa juu yao kwamba walirudi au hawakurudi, na mimi sina majibu. Sasa yawezekana wapo wenzetu au wengi wetu mahali hapa tuko kwenye mkutano wa makambi. Yawezekana tukawa hatufahamu kwamba makambi ni nini hasa, kwa nini tuko hapa, au tunakuja tu makambi tunarudi. Najua watumishi wa Mungu wamezungumza juu ya hilo, ila ukisoma kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote sura ile ya 49, naomba tu nikumbushe maneno machache hapa, machache kabisa, maana ni sura inayozungumzia sikukuu ya vibanda. Wakati Israeli wameenda utumwa Babeli ndio ilikoma, ila waliporudi, waliporejea tena, sikukuu ya vibanda iliendelea kuadhimishwa. Iliwakumbusha mambo yafuatayo: watu watafakari juu ya wema na rehema za Mungu, wakijua ya kwamba nchi yote iko chini ya uongozi wake. Wakubwa kwa wadogo, matajiri kwa masikini, wote walikuja wakiwa na zawadi. Bwana Yesu asifiwe. Hawakuja mikono mitupu, walikuja na zawadi. Sikukuu hii ya vibanda haikuwa kwa ajili ya shukrani ya mavuno peke yake, ila ilikuwa ni kumbukizi la ulinzi wa Mungu kwa wana wa Israeli jangwani. Haya ni maneno ya nabii wa Mungu Ellen G. White, anaandika sura ya 49 ya kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote. Ukisoma jangwani ilikuwaje, walipitia uzoefu ambao hata mimi nikifikiria sipati majibu. Biblia kitabu cha Hesabu kinaripoti hata miguu yao haikuvimba, hata nguo zao hazikuisha. Miaka mingapi? 40. Hivi nafikiri ni kitu kidogo. Sasa na taabu zingine zote.
Sasa walipokuwa wakikutana sasa, kama sisi ambavyo tumekaa hapa tukifurahi, tukishangilia ukuu wa Bwana, ni sawasawa na wenzetu kipindi kile walichokuwa wakikumbuka Bwana alivyowalinda, alivyowapigania katika maisha yao wakiwa safarini jangwani. Sasa kama haitoshi, niwakumbushe, unajua katika maisha hata sisi wakati mwingine tunasahau. Ndio maana Bwana anauliza swali kwamba je, hawakutakaswa wote? Nikiwa ninamaanisha hata kama uko hapa leo, yawezekana hujapata nafasi ya kumshukuru Bwana, lakini nafasi bado unayo, maana ndio tunaelekea mwisho. Maana katika maisha yetu tunapitia kuugua. Unaugua, unapona. Hivi unafikiri ni wewe mwenyewe ndio umejiponyesha? Halo? Unasafiri kwenda kusalimia mgonjwa, unarudi salama kwenye basi. Lakini kama haitoshi, mwaka huu tumeshuhudia mvua zilimekuwa nyingi, kuna watu wamefukiwa na majumba. Yaani wamelala usiku, unaamka tu jumba limetitia kwa sababu ya mvua. Inawezekana huku Mwandoya labda haikutokea hiyo, lakini sehemu zingine huko, hata mimi ambako ninaishi huko, kuna watu ambao wamefukiwa na jumba. Yaani wamelala kama kawaida, lakini asubuhi kuna pambazuka, nyumba yote imeshuka chini, watu ni marehemu. Hivyo nafikiri unalala usiku, asubuhi unaamka ukiwa mzima. Hivyo nafikiri ni akili zako, ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hata Manyara hapa kile kilichotokea ni mkono tu wa Mungu, ndio maana mimi na wewe tuko salama. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu. Watumishi wa Mungu wamepiga kelele kila leo, leta masanduku hapa. Najua mchungaji, wakati mwingine tumejaribiwa wakati mwingine kusema ya kwamba siku hizi imekuwa ni hela tu, ni hela tu. Najua kuna watu hata hapa wamesema inawezekana kwamba hivi kambi hili mwaka huu mbona kila siku tunatoa tunatoa tunatoa. Sasa naomba nikukumbushe jambo hili la ajabu kabisa. Na ndio maana ujue ya kwamba watumishi wa Mungu hawakuwa nje ya utaratibu. Yaani wako kwenye utaratibu wenyewe, kwa sababu Biblia yenyewe ulio nayo unayoisoma, naomba nikukumbushe, ina mafungu 2300 yanayozungumzia pesa na umiliki mali. Utakubaliana na mimi kwa sababu hayo ni mafungu Yesu anazungumza. Utakubaliana na mimi mafungu kama yanayoongelea tajiri mmoja, ufalme wa Mungu ni ufananishe na mtu aliyesafiri, mmoja akampa talanta 5, mwingine akampa 2, mwingine akampatia 1. Sasa na aina zake ukifuatilia mafungu 2300 yanaongelea hela pamoja na umiliki mali. Lakini kama haitoshi, mafungu yanayozungumzia maombi peke yake yako 500. Halo? Yaani mafungu yanayoongelea maombi tu, yaani kuomba sio na kufanyaje, 500. Mafungu yaliyo chini ya 500, chini maana yake hayavuki 500, yanazungumzia masomo kuhusu imani. Masomo kuhusu nini? Imani. Sasa wapendwa, tunapoelekea mwisho wa somo hili, niwakumbushe ya kwamba maisha yetu ni Mungu tu anayeyashikilia na ndiye anayeyaongoza. Hatuna cha kujivunia kabisa. Kwa hiyo ni Mungu tu, ndio maana kila mmoja wetu ajisikie kumshukuru Mungu kwa namna ambavyo ametutendea kwa ukarimu wake wa ajabu kabisa. Ninakumbushwa jambo moja, uone Mungu wakati mwingine Mungu huwa anafanya vitu ili tuone kwamba hivi ni maisha yetu yako na nani. Mwaka huu kuna kisa ambacho hata mimi kinanishangaza kidogo. Wako marafiki zangu wawili waliamka asubuhi na mapema mapema kabisa na pikipiki yao maporini huku, Na kwa sababu pikipiki zinazopita eneo lile sio nyingi sana, ni rahisi sana hata kujisahau pikipiki tu kaiachia. Wakapiga mwendo tena kwa spidi kabisa. Wakati wanakata kona, halo, yani wakati tu wanakata kona hivi, wakashangaa wako chini. Kumbe wakati wanapita ile kona, kuna mnyama anaitwa tembo alikuwa anakatisha barabara. Kwa hiyo wakamgonga tembo, wakaanguka chini. Nakumbuka ulikuwa spidi. Wote wakadondoka chini, kila mmoja yuko hoi na pikipiki kaanguka pembeni. Sasa tembo ikabidi arudi kwamba ni nani huyo amenichokoza. Sasa sikia, wakati huyo tembo amerudi, alipokaribia tu kuwasogelea, ile pikipiki ikawa inaungurumishwa brrr. Yaani inaunguruma kwa juu kabisa brrr. Sasa tembo akashituka kwamba ni nini hii. Sasa pikipiki yani kadri tembo anavyojaribu kusogea inapandishwa moto, inapandishwa moto, inapandishwa moto. Hatimaye akakata tamaa, kaenda zake. Hao wananzengo wako hoi. Na ni wangapi tu? Wawili tu. Hakuna mtu, maana waliamka asubuhi na mapema. Katari ka giti giti. Sasa nikuulize, nani aliyekuwa anaivuta hiyo pikipiki hii brr? Nani alikuwa anaivuta pale? Halo? Sasa uone Mungu anavyotulinda sasa katika maisha yetu. Kwa nini tusimshukuru Mungu? Kwa nini tusimshukuru Mungu wetu? Maombolezo sura ya 3 fungu la 22 tunapomalizia, baadaye tutasimama kuomba. Kitabu cha Maombolezo sura ya 3 fungu la 22. Neno la Bwana linasema, ni huruma za Bwana kwamba hatuangamii, kwa kuwa rehema zake hazikomi. Bwana Yesu asifiwe. Ni huruma za Bwana tu hatuangamii. Hatuna cha kujidai kwamba ni sisi tumejilinda. Na hiyo rehema hatujaifanyia kazi, ni Mungu. Hata hii hewa tunayovuta ni bure kabisa, ni ya Mungu tu, sio sisi. Jioni ya leo Mungu wetu atusaidie sana, atusaidie sana ya kwamba tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu. Inawezekana sijapata nafasi ya kufanya hivyo, lakini bado muda ungalipo sasa na hata hiyo kesho. Basi kwa namna ambavyo Mungu atakavyotujalia tuendelee kufanya hivyo. Maana nakumbuka hata taarifa zetu tumezisoma hapa, tumeona kwamba kuna mambo hayajakaa vizuri, lakini kutie moyo, kwa sababu swali la Yesu anapouliza hawakutakaswa wote 10, ni sawasawa na swali alilouliza Adamu, uko wapi? Maana yake ndani yake bado kuna rehema ambayo Mungu ananipatia, kuna rehema ambayo Mungu anakupatia hata wewe. Kwa nini usimshukuru Mungu? Ikiwa ndio ombi lako kwamba unasema Mungu nisaidie sana, hata kama sijafanya hivyo, au yawezekana nimefanya kidogo, lakini bado ninawiwa kufanya hivyo tena. Na ikiwa ndio ombi lako sasa, kwa nini usisimame tunapoenda kumwomba Mungu atubariki na kututia nguvu katika masaa haya ya jioni? Tumwalike Pastor Faustini Magashi kwa ajili ya kuomba kwa ajili yetu, kutuweka mikononi mwa Bwana ili tuendelee kufanya ulio wajibu wetu kila mmoja. Karibu sana Pastor.
Bwana Yesu asifiwe. Wale kenda wako wapi? Hilo swali tumelielewa? Haya. Leo tumekuja na karani wa kanisa la Igobe, taomba pamoja nasi na baadaye nami nitaomba. Karibu.
Tuombe. Ihimidiwe Mtakatifu Mungu wa mbinguni, tunazidi kulishukuru jina lako kwa sababu umekuwa mwema kwetu katika makambi haya. Watumishi wa Bwana kwa zamu, kila mmoja wanapokezana huku wakitoa mafundisho ya kutujenga na kutusaidia katika imani zetu.
Naomba uzidi kuwabariki na kuwatia nguvu ili waweze kuendelea kutoa ujumbe kama huu. Na sisi ambao tumeupokea ujumbe huu, tunaomba sasa utuzidishie Roho wa Mungu aweze kunong'ona nasi ili tuweze kuyafanyia kazi na yawe kinga ya kupambana na mwovu Ibilisi. Sasa anapounganisha maombi mchungaji, uwe naye, tuomba kwa jina la Yesu, amina.
Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, Mungu wa milele, jioni ya leo tunarudisha sifa na heshima mbele zako kwa namna ya uwepo wako na uweza wako ulioutenda katika siku sita hadi jioni ya leo tunapokaribisha sabato ya kufunga kambi hili. Jina lako litukuzwe sana. Tunashukuru kwa ulinzi ambao umetufanyia. Tunashukuru kwa huduma mbalimbali ambazo umetutendea kupitia ujoli wako, wageni wetu uliowaleta, mwinjilisti, wachungaji na hata kwaya zote katika mtaa huu na hata katika washiriki wote kuhudhurisha na kukuabudu na kusifu, na kila mmoja katika nafasi yake. Baba, asante kwa ukarimu ambao umetutendea Mungu wetu. Endelea kutusamehe na kututakasa kupitia damu yako. Jioni ya leo endelea kutubariki na kutukumbusha na kuliweka neno lako katika mioyo yetu katika masomo na hotuba zote tulizozipokea. Na saa hii mtumishi wako amesema nasi neno lako. Tunaomba utukumbushe namna ya kushukuru na kuona namna ya wema ambao umetutendea katika maisha yetu. Umefanya mambo mengi kuhusu maisha yetu. Sasa Baba, tupatie moyo wa ukarimu na moyo wa shukurani ili tuendelee kukutukuza juu ya maisha tunayoishi haya. Tunapopumzika katika sabato ya leo, utubariki na utunzaji wako endelee kuwa katika maisha yetu. Roho wako mwema kazidi kuwa mwalimu wetu. Na katika kila programu itakayokuwa ikiendelea, tunaiweka mikononi mwako ya kwamba ifanyike kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Kapate kutuongoza, kapate kutupatia sabato hii katika utakatifu wake, na hata tutakapokuwa baada ya usiku ulio mbele yetu huu tuweze kusifu kwa ajili ya pumziko la sabato pia. Baba, tunaombea wenyeji wetu, tunaombea wageni, endelea kutupatia afya njema pia. Neema yako na iwe pamoja nasi katika jina lako Yesu Kristo, amen.